Bugatti oye!
CCM oye!
Oye!
Bugatti oye!
Oye!
Ndugu zangu wana Kariakoo, aliye mkono wangu wa kuume anaitwa Haji Sunday Manara, ambaye katika watu tuliotangulia kusema kabla yake, kwa sababu nitampa maiki aseme, msije kusema kwamba wamemsemea kumbe mgombea mwenyewe hajui kusema. Hapa maneno yapo mengi sana, lakini leo anakuja na maneno mazuri ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Haya maneno atakayowaambia wana Kariakoo ni maneno ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi ambao tumekuja kumnadi na kumtangaza, nataka tuchukue dhamana hii mbele yenu. Huyu ni mgombea sahihi kwa wakati huu wa sahihi. Haji Manara anachohitaji ni imani yenu. Siku ya tarehe 29 mwende mkampigie kura nyingi za kishindo ili aweze kuongoza shughuli za maendeleo katika Kariakoo yetu. Kariakoo ambayo inabadilika sasa inahitaji mtu ambaye atakwenda kumalizia process hiyo ya mabadiliko. Kariakoo ambayo mnahitaji maendeleo ya ukweli. Kariakoo ambayo inatakiwa iendelee kuchangia pato la Mtanzania kwenye kodi. Kariakoo ambayo tunahitaji watu walio makini wanaweza kusimamia. Ndugu Haji Sunday Manara yupo tayari kwa hilo. Niwaombeni mumchague kwa kura nyingi yeye, mumchague mbunge ndugu Azzan Zungu, mumchague Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ili watatu wao utakapopatikana ndio chakula cha maendeleo kitaifa vizuri. Ndugu yangu Haji Sunday Manara, wana Kariakoo kwa furaha na sura zao unavyoona watakuchagua kwa kura nyingi.
Nyingi.
Nenda kafanye kazi. Sisi Chalinze watatuchagua, wala hakuna tatizo. Nataka nikuhakikishie tutaendelea kukupa ushirikiano mkubwa na kazi hii itakuwa nyepesi sana kwako. Karibu sasa uzungumze na ndugu zako, karibu uzungumze na wana Kariakoo, waambie Chama cha Mapinduzi wewe ukiwa diwani wake unaenda kufanya nini. Ndugu Bugatti, karibu sana.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Makofi mengi.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ana hadithi yake, anasema alamatul iman hubbul watan,
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
alama mojawapo ya imani ni mtu kupenda mji wao, kupenda kwao. Na mimi naipenda Kariakoo. I love you Kariakoo.
Makofi mengi kwa diwani.
I love you Kariakoo. Nawapenda sana watu wa Kariakoo. Hizi zilikuwa ndoto za maisha yangu, siku moja niwe diwani wa kata hii ya Kariakoo ninaoipenda sana. Baba yangu ana asili ya Kigoma, ni Mmanyema. Siku moja yeye na wazee wenzie miaka fulani walikuja nyumbani Mbezi Beach, akawaleta wakanambia, sisi tumekuja tunataka urudi Kigoma ukagombee ubunge. Nikawaambia mie baba yangu ana asili ya Kigoma, lakini mie Mkariakoo, mie sio Mkigoma. Naheshimu heshima hii kubwa mlionionyesha, lakini mimi niko proud na Ukariakoo zaidi kuliko Ukigoma kwenye asili ya baba yangu. Nimetangulia kusema neno haya, nataka niklie baadhi ya mambo ambayo yanazungumzwa, mengi yanatiwa chumvi. Kariakoo ina makundi mawili ya wakazi na wafanyabiashara. Chumvi inaongezwa kwamba mimi siwataki wafanyabiashara. Leo nataka niiweke clear kabisa. Dada yangu wa kwanza anaitwa Hamida Sunday Manara, ndio mtu wa kwanza kumiliki duka la nguo Kariakoo. Mwaka 1994 ana duka klabu ya Simba, 1994, 31 years back. Ndio machinga wa kwanza mwanamke Kariakoo hii kabla ya Mawinga. Akawa na maduka Kinondoni, downtown Mtaasewe, na wazazi wake wapo hapo. Tunamaliza form 6, yeye anakimbilia kufanya biashara, mimi naenda kutafuta usime nisiojua. Kwa hiyo mimi na wafanyabiashara tuna connection. Mnamjua Robi One?
Ndio.
Robi One alikuwa ni katika wale vijana wa dada yangu, amekuwa katika mikono ya dada yangu. Muulizeni Robi One, atakwambieni sisi na wamachinga tuna mahusiano gani. Na wapenda wafanyabiashara, nitalinda maslahi yenu, hakuna mgambo atakayewagusa nikiwa diwani wa kata hii.
Na sisi tunakupenda.
Tumewaalika askari hapa, wanajua misimamo yangu. Nitalinda haki za raia, nitalinda pia haki za wafanyabiashara wote, tutawatambua kwa kufuata sheria za halmashauri, kwa maana ya sheria ndogo ndogo na zile kubwa za kibunge. Hatutafanya upendeleo kwamba wakazi wapate upendeleo zaidi au wafanyabiashara wapate upendeleo zaidi. Kazi yetu ni kwenda kuzitetea sheria zilizopo na wakati mwingine ikibidi kuziboresha ili zilinde maslahi ya makundi yote mawili. Wanasema, juzi niliongea pale mtaa kata Mashariki, nikasema hizi barabara hizi Mheshimiwa Ridhiwani unaziona zote mpya, zote. Mama Samia kajenga barabara nyingi sana Kariakoo. Nikasema uzito unaostahiki kwenye hizi barabara hauzidi tani 10. Tunafanyaje? Malori yanayoingia mengine ya tani 40, barabara zinakaa baada ya miezi 4 zinavunjika. Lazima tutengeneze utaratibu. Kigogo kwa ndugu yangu Mchikichini Sheta, tunaweza tukatengeneza makontena, tukatengeneza magodauni makubwa, magari makubwa akawa yanaishia kule, huku zikawa zinaingia gari ndogo. Tutapata faida ya kuzitunza hizi barabara. Watu wakanitafsiri sitaki malori. Lori ya tani 40 kiukweli ndio wakati mwingine inaonekana mimi mkorofi. Nayataka sana malori, lakini ya tani ngapi? Lazima tuwe wa kweli, yaani tusitoe ahadi za kufurahishana. Gari ndogo ziingie, zikusanye mzigo. Kama tuna gorofa tunalijenga, lipate kibali ya kuingia kushusha matani kwa matani ya simenti. Lakini lazima tuzithamini hizi barabara, lazima tumpe Mama Samia haki yake. Leo Kariakoo barabara za vumbi unazihesabu, zamani 90% zilikuwa vumbi tu. Uhuru, Lumumba inakuja mpaka mtaa wa Mafia, basi zilizobakia zote vumbi, umote vumbi. Mama Samia kajenga barabara hizi, naomba tuzilinde, naomba tuzitunze. Wanaozitunza ni wafanyabiashara, watakaozitunza ni wananchi. Mimi na wafanyabiashara, mimi kwanza wanaonichangia sana mimi katika maisha ni wenye malori. Nitawakataa vipi? Nilesh rafiki yangu anamiliki malori, Saidi Munifu rafiki yangu anamiliki malori, Ghalib Saidi GSM anamiliki malori, ndio tajiri yangu namba 1. Lakini tani 40 Kariakoo, la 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 la. Si mnamjua bosi wangu Ghalib?
Ndio.
Ana malori zaidi ya 1000, lakini nishamwambia hayaingii Kariakoo kwa sababu yanazidi uzito, yanazidi tani. Tani zake kule 10. Ukitaka kuleta mzigo ulete mzigo wa tani 5, 4, unabeba, unarudisha, unabeba. Tena itaongeza nafasi ya ajira kwa vijana, itaongezea nafasi ya ajira.
Mtakuwa mko sharp, mtakuwa mnafanya kazi kwa bidii. Amezungumza hapa Mheshimiwa Ridhiwani jambo moja la maana sana sana sana, ingawa anaonewa sana Ridhiwani. Ridhiwani kwa sababu baba yake alikuwa rais, astahili yeye kuwa waziri, lakini sio watoto wacheza mpira tukiwa wasemaji wa klabu za mpira tunastahili, eh? Si ndio manake? Ridhiwani anakuwa nyumbani kwao anasikia stori za siasa tu. Marafiki wa baba yake kina Lowassa, kina Rostam, kina Azan Al-Jabri, kina General Makame Rashid wanazungumzia siasa tu. Mi rafiki wa baba zangu kina Chitete, kina Dilunga, kina Dofu, story ni mpira tu. Nikiongoza mpira kuna dhambi?
Hakuna.
Ridhiwani akiingia kwenye siasa kuna dhambi?
Hakuna.
OCD yupo hapa, muulizeni kama kwenye familia yake anakosekana polisi. Madaktari wangapi watoto wao ni madaktari? Wanasheria, majaji wakubwa, familia zao zina wanasheria chungu mzima. Ana deserve na yeye kuwa mwanasiasa kwa sababu maisha hayo ameyaishi. Mimi nimeuishi mpira tu ndani, story tu. Jenerali Mkambi, Charles Boniface Mkwasa, Miskinye. Sasa nikiwa msemaji wa Yanga ilikuwa dhambi? Haiwezekani. Sasa Ridhiwani wanamuonea onea, na bahati mbaya hapendi kujielezea. Mie nipo bwana, wewe akikuonea niite. CCM oye! CCM safi!
Safi.
Samia safi!
Safi.
Ndugu zangu, mimi kama nilivyoanza, naipenda sana Kariakoo. Na ndoto kuiona Kariakoo inakuwa mini Dubai. Watu siku hizi hawaendi Dubai, watu wa kutoka Kongo, Zimbabwe, kuna nini tena? Upepo. Wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Basi utajiondokea zake salama, eh? Ndugu zangu, wafanyabiashara kutoka Zimbabwe, Malawi, Burundi, Kongo, Komoro hawaendi Dubai wala Guangzhou, wanakuja hapa. Kweli si kweli? Hii ni mini Dubai. Bana Sheikh, vipi? Kuna watu pale wanakanyaga nyaya basi, au wana simu wanarekodi, kaeni nazo pembeni ndugu zangu, mnatuharibia mkutano. Hatuhitaji watu kwenda Dubai kutoka Kongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaiona hii chini imejaa magodown. Hapa ni kama ukifika Deira City Center ya Dubai. Ndio hii. Haitajiki mtu kwenda Dubai kufanya shopping. Hizi nguo, kitambaa hiki nimenunua hapa Kariakoo hii. Kariakoo hii. Kwa nini mfanyabiashara atoke Kongo aende zake Dubai wakati Dar es Salaam ipo? Halo. Leo mtu anatoka Lubumbashi akija hapa anapata kila kitu Kariakoo, kila kitu, kuanzia vitu vya electronics, nguo, mawigi, viatu. Eli, kuna nini huko? Kuna kitu gani?
Kuna waya hapo mnaugusa. Ndugu zangu, nawaomba wana Kariakoo, hususan wafanyabiashara, tushirikiane kuifanya Kariakoo iwe safi. Leo ni aibu mji kama Kariakoo eti kuna makaro yanatoa maji. Haiwezekani. Utaifanyaje kuamini Dubai kama kuna makaro yana machafu? Kama barabara itaziziba watu wasipite? Msije mkatafsiri vibaya, maanake hapa kuna wafasiruna. Lakini lazima tutoe nafasi. Mtu akitoka Lubumbashi akiingia hapa asema yes, nimekuja Kariakoo. Nikupeni siri, kuna timu ile TP Mazembe, si ndio? Inatoka Lubumbashi, imekuja kucheza na Yanga mwaka juzi. Bwana Samatta kabana, hapo kuna rafiki zangu, naomba ukawatembeze Kariakoo. Wallahi wale watu wakasema hii sio Kariakoo, hii ni Paris, Paris, hii ni Paris wanamaanisha. Hii ni Paris. Ni Paris, kuna kila kitu. Wakafanya shopping hapa. Kariakoo ni mimi Dubai, lazima tuilinde. Sione haya wakazi. Mna shida moja tu ndugu zangu. Ule Kariakoo mnauona kama umuamadi hivi. Hawa wafanyabiashara ndio walifanya Kariakoo pato lake iwe linazidi kata zote za Dar es Salaam. Lazima tuwaheshimu, lazima tuwape taasisi zao. Bila wao Kariakoo tunaoitaka sisi haitakuwa. Tukiwaheshimu na wao watatuheshimu. Makundi yote mawili yapeane staha na kuvumiliana. Mila za Kariakoo sasa hivi jioni mkikaa mnatembea bilua na kwenda mjini, mnakula. Itafika Kariakoo yenu jioni. Msihangaike na Kariakoo ya kula mix jioni. Kama usiku tutakuwa tunakutana mahali, tutajenga sehemu yetu, tutakuwa tunakula mix nyama. Unajua si Kariakoo hatupendi nyama za kuchoma. Tunapenda nyama za kidogo kidogo, kidogo. Si hatuli yale manyama tu kata mbuzi mzima hapa. Hapana, sitaki mimi. Kidogo kidogo na baadaye unakula ubuyu, itarudi. Kariakoo ya raha itarudi, I promise. Lakini Kariakoo yenye fursa za kibiashara tutaiimarisha zaidi. Mwisho, sitaki leo niwachoshe. Ndugu zangu, tukamchukue Mama Samia tumuweke mabegani kwetu. Anawapenda sana wafanyabiashara wa Kariakoo. Kama kuna mahali Mama Samia anatakiwa apate kura nyingi kuliko eneo lolote ni kata ya Kariakoo. Kati ya lami 95% ya mitaa yote. Hospitali ya Mnazi Mmoja leo ina mpaka mashine ya MRI. MRI ndugu zangu, hivyo hivyo. Zamani Tanzania nzima ilikuwa haina MRI machine. MRI anafanya kazi ya kuonyesha kwanza kwa mkono, ya dawa, anajua jinsi vifaa tiba vinavyokuwa target. Ilikuwa mpaka uende Aga Khan Hospital Nairobi kupata kipimo cha MRI. Leo unatembea mita 20. Leo unatembea mita 20. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Na Zungu kanituma na mimi nasomeni. Kama kuna kosa mkanitendea, ni mimi kumzidi kura Rais Samia Suluhu Hassan Kariakoo. Kama kuna kosa mtamtendea Zungu, ni yeye kumzidi kura Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye aongoze, Zungu apate, nyinyi watatu wao kwa matumizi yenu. Watu wa hamasa pia nawapenda sana. Hebu binti mmoja aje hapa. Binti mmoja mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Misondo.
Wewe Misondo. Wewe unataka kuwa nani baadaye? Unataka kuwa mwanajeshi? Jamani, nimeona general. General lakini kishapiga vyombo, karibu kae pale. Njoo tukushushe mzigo kidogo.
Bugatti, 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 Bugatti. Bugatti waga hatoi promise. Anafanya action.
CCM oye!
Oye!
CCM safi!
Safi.
Asanteni kwa kunisikiliza. Tuna mkutano mwingine wa kufunga tarehe 24. Leo ilikuwa mkutano wa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Siri moja ya Ridhiwani. Juzi tumempigia simu. Nikawa nataka uwe mgeni rasmi kwenye mkutano wangu wa tarehe 27. Leo nimempigia tarehe 25. Akaniambia nipe dakika moja niangalie ratiba zangu, akaniambia nitakuja. Hajataka barua, hajataka serikali kwenda wilayani, mkoani. Mwenyekiti Tini, huyu bwana anatufundisha kitu. Wakati wa uchaguzi process hazihitajiki. Hajataka barua, sio mwandikie barua. Hapa nina diwani wa Jangwani, jana kanita kwenye mkutano, njoo ndugu yangu, njoo. Na Sheta njoo. Huu diwani jirani wa kata Jangwani anaitwa Nasibu Kitabu. Kitabu oye! Kitabu safi! Kitabu oye! Wasalimie kidogo.
CCM oye! Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa majina, naitwa Nasibu Hassan Kitabu. Mimi ni mgombea kata ya Jangwani. Sisi wote mimi na mwenzangu Bugatti tuko kwenye tarafa ya Kariakoo. Kwa maana hiyo tunawaomba kura nyingi za kishindo ili sasa tuweze kufanya mashirikiano na tuifanye Jangwani na Kariakoo kuwa Dubai. Tunafahamu serikali ilizindua mpango wa wafanyabiashara wa kufanya kazi kwa masaa 24. Hilo tutakwenda kulizingatia na tutafanya kazi masaa 24, mchana kama usiku, usiku kama mchana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Bwana Sheta, ile yako ile inanishindago na unafanyaje? Unafanyaje? Hebu ifanye. Hebu wapige nyimbo moja Sheta bwana.
Hamasa oye! CCM oye! Viva vijana, viva! Kina mama moto moto. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, mgombea udiwani wa kata hii ya Kariakoo Bugatti Haji Sunday Manara, ndugu wananchi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu niliosimama hapa, kama Bugatti ameshindwa kusema, ngoja nijitambulishe majina yangu. Naitwa Nurdin Bilal Jumal almaarufu Sheta, baba yake na Kaila ambaye ni mwenyekiti wa chipukizi wa CCM wa Chama cha Mapinduzi Taifa, aka Shera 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 Shera
Ngoja nijaribu sherere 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 la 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 sherere.
ya Baba Kaila. Ndugu zangu, dakika moja hii niitumie vizuri. Nimekuja hapa, nimemsikiliza ndugu mgeni rasmi kakaangu Ridhiwani Kikwete, na nimesikiliza pia spichi ya kakaangu mgombea udiwani wa kata hii ya Kariakoo. Kwanza wana Kariakoo, katika kitu kikubwa ambacho mnatakiwa mjivunie ni kuwa na mgombea huyu Haji Sunday Manara. Chama kimemwamini na nyinyi natakiwa muamini. Na mimi na msemo wangu, imani hulipwa kwa imani. Haji Sunday Manara ni mgombea tunu ambayo Kariakoo anataka kuibadilisha iwe min Dubai. Amezungumza changamoto nyingi na mimi nimechukua moja, ndugu mgeni rasmi.
Sisi hapa ni mapacha, maanake kata zetu zipo karibu, na haya malori na nini yamezungumzwa mengi na kakaangu amesema. Sasa mimi kama mgombea udiwani kata Mchikichini, Mchikichini kule tuna nafasi kubwa sana, na mimi natoa ofa, inshallah Mungu akitujalia, nikiwa diwani Mchikichini, basi magodauni yaje kule, tutayapokea ili kuzilinda hizi barabara za Mama Samia. Na mimi nataka niwe mmoja wa kuzilinda hizi barabara za Mama Samia kama anavyosema. Tutashirikiana kwa pamoja kwa nafasi hiyo, na sisi tutaangalia, tutaunga mkono. Mzigo huo sasa, mzigo huo, mzigo huo. Haya, Hamasa oye! Hamasa safi! Na baadhi nawaona hapa Mchikichini, Mchikichini mpo? Basi zawadi na mimi nairudisha kwenu ya maji. Kiongozi njoo hapa. Haya, mkaonywe maji. Ndugu zangu, Oktoba tarehe 29 tusifanye makosa. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa na utaratibu wa kwamba hiki chama ni kikubwa. Ni kweli kikubwa, lakini ukubwa wetu ni kwa sababu tuna wanachama wengi. Uongo kweli? Tarehe 29 tudamke asubuhi sana, twende tukakiheshimishe chama chetu kwa wingi wetu, kwa maana sisi ni chama ambacho tunaongoza kwa wanachama, lakini wananchi pia kwa ujumla wanakipenda chama hiki. Twendeni tukampe heshima Dr. Samia Suluhu Hassan, ametufanyia mengi. Twendeni tukampe heshima kubwa mbunge wetu wa jimbo hili la Ilala, Kapish, Kapish, mchagueni.
Pish, kapish.
Sina mashaka na Haji Manara anakwenda kushinda, lakini kura zenu ndio zitamsababisha akae pale na tutaipata min Dubai. CCM oye! Asanteni kwa kunisikia.
Oye.
Mama yangu Chiku yupo hapa?
Yupo.
Yuko mama Chiku?
Bichiku
Ah, yuko hapa.
nyuma yako.
Aha. Jamani, nimemwona mama yangu.
Unamuona?
Sema mama sio lazima akuzae. Kuna mama anakulea kama mtoto wake mmoja wapo. Kwa niaba ya mama zangu wa Kariakoo, Mama Chiku, nakushukuruni sana. Nakushukuru sana we na wenzio, dada zangu. Lakini la mwisho, jamani, mimi sasa hivi sina mke, sasa mjitafuti.
Yo. Yo.
Asanteni.
Chidi Benz.
CCM oye!
Oye.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa